Imebainika sasa jinsi kufikia siku ya Jumatano asubuhi hatma ya gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza ilivyokuwa imeamuliwa kwamba afurushwe ofisini kabla ya kuokolewa dakika za mwisho. Harakati hizi zilimwezesha gavana Kawira kuepuka jaribio la pili la kumbandua madarakani baada ya seneti kuangusha mashtaka yote 7 yalikuwa yakimkabili. Vincent Oduor anaelezea zaidi kuhusu jinsi Mwangaza alikwepa mtego wa bunge la kaunti mbele ya seneti Jumatano usiku.
Jumatano, hoja ya kumbandua afisini gavana wa Meru Kawira Mwangaza iliendelea hadi usiku wa manane katika bunge la Seneti, ambapo baada ya maseneta kupiga kura, gavana Kawira aliponea kufurushwa afisini.
The Senate has failed to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the governor of Meru County. And the governor accordingly continues to hold office.
Lakini sasa imebainika kuwa kufikia Jumatano asubuhi ilikuwa imeamuliwa kuwa gavana Kawira abanduliwe afisini. NTV imebaini kuwa mawaziri wawili walidaiwa kufanikisha hilo kwa kutoa msukumo wa kifedha wa angalau shilingi milioni 2 kwa walengwa wao. Lakini siku ilivyozidi kusonga, inadaiwa baraza la magavana liliingilia kati kumnusuru Kawira na pia kudaiwa kutoa msukumo wao wa kifedha wakati ya shilingi milioni 2 na milioni 3 kubadilisha mambo. Lakini bado kulikuwa na baadhi ya maseneta wa mrengo wa Azimio waliokuwa wakisitasita. Na ni hapo ndipo mmoja wa viongozi wakuu wa kisiasa nchini aliwapigia maseneta hao simu na kuwaamrisha kumnusuru Kawira. Lakini baraza la magavana limekanusha madai dhidi yake.
Claims by who? There is no such thing.
Aidha, video zilizoonyesha Kawira akitukanwa na kutishiwa kwa msingi wa yeye kuwa mwanamke zinasemekana kuwapea maseneta mpenyo na kumnusuru Kawira.
Senators wa Kenya Kwanza, senators wa Azimio hawakuangalia, hawakuegemea upande wowote, wameenda kwa ukweli na wakaenda kwa utaratibu, wakafuatilia sheria.
Na tumesema hao viongozi wote, hata wale wameongea mambo mbaya kwa mama, sisi tumewasamehe. Mumewasamehe?
NTV imebaini kuwa hatua ya mawaziri hao wawili kuamua kushirikiana na maseneta wa awamu za pili na tatu huku wakiwatenga maseneta wa awamu ya kwanza ilikasirisha maseneta hao ambao waliapa kuwapatia funzo kwa kumnusuru Kawira. Vincent Oduor, NTV.